Hii katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao mnatuangalia kwa mtandao na wale ambao tuko katika ibada, I welcome you all in the name of Jesus. Feel the right place where Jesus wanted you to be today. Bwana Yesu asifiwe. I know the Lord has a plan for you. Jehova ako na mpango wa kukutendea makuu na mema. Kwa hivyo fungua moyo wako asubuhi hii, and your life will never be the same in Jesus name. Ningependa tukaweza kuimba wimbo mmoja tu tunapoendelea na ibada hii, na tutaweza kubarikiwa in Jesus name. Amen. Ningependa tuimbe tu wimbo unasema wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Oh, wewe ni Mungu Yahweh. Oh, hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Oh, unatawala Yahweh. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Oh, unatawala Yahweh. Oh, hallelujah. Oh, unatawala. Amen. Hallelujah. Oh, tunakuinua Yahweh. Amen. Hallelujah. Tunakuinua. Amen. Hallelujah. Oh, tunakuabudu Yahweh. Oh, hallelujah. Oh, tunakuabudu. Oh, amen. Hallelujah. Oh, wewe wapendeza Yahweh. Hallelujah. Oh, wewe wapendeza. Hallelujah. Oh, unapendeza Yahweh. Oh, hallelujah. Unapendeza. Oh, amen. Hallelujah. Oh, twakuabudu Yahweh. Hallelujah. Oh, twakuabudu. Hallelujah. Oh, tunakuabudu. Amen. Hallelujah. Tunakuabudu Yahweh. Hallelujah. Oh, unapendeza Yahweh. Hallelujah. Oh, unapendeza Baba. Oh, wapendeza Yahweh, twasema amen. Hallelujah. Oh, unapendeza Yahweh. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, Hosanna. Oh, hallelujah, Hosanna, Yahweh. Hallelujah, Hosanna. Oh, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, Hosanna, Baba. Hallelujah, Hosanna, oh, Yahweh. Hallelujah, Hosanna, Baba. Hallelujah, Hosanna. Wewe ni Bwana, hallelujah, Hosanna, Yahweh. Hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna. Oh, hallelujah, oh, kwako Yahweh, hallelujah, Hosanna, hallelujah.
Exalt you, Jesus. You are highly exalted in this place. There is no God like you. There is no one who can do what, Father, you have done. We thank you because of this wonderful time that you've given us to be in your house. We thank you because, God, it has pleased you to give us to be living today. I thank you because of those who are watching even through the internet, Lord Almighty. We thank you because of those who are watching from afar. I thank you because of everyone who is listening even from far. God, we bless your name and we worship you. We exalt your name. There is no any other name like your name, O God. Your name is above every other name. By your name we are delivered. By your name we are saved. By your name, Lord, everything is happening. Our transformation is happening. By your name there is creation and recreation. We thank you because by your name there is restoration. By your name, God, the world becomes a better place for us to live. We thank you because demons and evil spirits and powers of darkness tremble because of your name, the name that is above every other name. Oh, we thank you because, God, you have given us to be your children because of your name. Not because we are good and better than others, but because of your name, God, you have made us what we are today. And that is why we worship you, God. That is why we honor your name. That is why we exalt you, oh God. That is why we praise you, mighty God. In the mighty name of the Lord Jesus. Lord, we humble ourselves before you. We need your grace and your touch. We need your visitation today. Lord, we have come to meet with you. We have come into this mountain where you are, where your angels are, where God Almighty, you are going to meet with us to the point of our needs. You are going to minister to us. You are going to speak unto us, God. As we have worshipped you, God, we thank you because, Lord, your presence is here with us. We welcome you, Lord, that you may take over in the mighty name of the Lord Jesus. We welcome your presence and your power, that God, your will be done in our lives. Lord, we repent of our sins that we have committed before you. Every evil, every transgression, every sin that we have committed before you that may hinder your presence, that may hinder you from ministering unto us. God, we repent, oh God. I repent the sins of the nation of Kenya. I repent the sins of our nation and the nations of the world. Father, I pray that you may have mercy upon us. Forgive us our trespasses. Forgive us our evils, our transgressions that stand before you, oh God. Lord, we repent. Father, have mercy upon us. Wash us with the precious blood of the Lamb that was shed in Calvary for us, oh God, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. As we cancel all the plans from hell, all the plans from the evil one, all the plans by the agents of the devil, I frustrate them now in the name of Jesus Christ of Nazareth. I pull down every satanic kingdom that is raised itself against the knowledge of God, that is raised itself against the word of God, against the church, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, I pray that you may minister to us, for we have come because we love you and we trust you. We believe in you, Jehovah God. Let you minister to your people. Heal the sick, minister to them those who are suffering. Lord, I pray that you may lift them from their troubles and their problems in the mighty name of the Lord Jesus. I rebuke every sickness, every disease, and every power of darkness that is sitting over the people of God. In the name of Jesus, I declare the end of sufferings in the name of Jesus Christ.
Father, I ask you that you may crush Satan under our feet in the name of Jesus Christ. I thank you because you are faithful. We bless your name and we honor you, God. Speak to us, for we have come to hear from you. I ask you, Lord, that you may anoint me, that I may speak that which comes from you. Holy Spirit of God, I ask you that you may use me for the honor and glory of our God. Let your will be done in this worship service. I thank you, Father, and I bless you. Let your will be done. Be glorified. Be glorified. In Jesus' name we pray and we give thanks. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kushukuru Mungu ni kwa sababu ya asubuhi hii ambayo Mungu ameifanya ili tukaweze kuifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Thank you for those ambao wamepata nafasi ya kuungana nasi katika ibada hii. Wale ambao mmepata nafasi ya kufika kanisani, wengine ambao mnatuangalia kwa mtandao, ninawapenda nyote. Bwana Yesu asifiwe. I've been praying for you and I know that your life will not be the same again. In Jesus' name. Amen. Katika ibada ya Wednesday jioni nilikuwa ninafundisha kuhusu nilikuwa ninafundisha somo ambalo labda ni geni kwa wengine, lakini ilikuwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Was teaching concerning becoming a voice and not an echo. Praise the living God. Kufanyika sauti bali sio sijui echo kwa Kiswahili tunaweza kuita nini vizuri, but becoming an echo ni ile sauti inatokea baada ya original sauti imefika mahali unasikia echo. Bwana Yesu asifiwe. Labda sitaongea sana kuhusu hiyo, lakini ujumbe wa leo unakaribiana na huo. Hallelujah. Today I'm going to talk about the power of divine anointing. The power of divine anointing. Nguvu za upako wa kiungu. Katika maisha kuna upako wa kishetani, kuna upako wa kiungu. Maana always the devil is a counterfeiter. Shetani saa yote anapenda kukopi vitu za Mungu. Shetani kila wakati atapenda kufanya vitu vile ambavyo aliona mbinguni zinafanywa. He is a photocopier of the things of God. So kuna upako wa kiungu na upako wa kishetani. Na leo nataka kuongea kuhusu nguvu zilizo ndani ya upako wa kiungu, divine anointing. Bwana Yesu asifiwe. 2 Corinthians chapter 1 verse 21. If I fail to finish today, nitaendelea na part 2 next Sunday. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 1 verse 21 and 22. Aha. Hivi ndivyo Biblia inavyosema. Now it is God who makes both us and you stand firm in Christ.
He anointed us, set his seal of ownership on us, and put his spirit in our hearts as a deposit, guaranteeing what is to come. Hallelujah. Huyu ni Paulo anaandikia kitabu wa kanisa la Wakorintho, anawaambia, now it is God who makes both us and you stand firm in Christ. Kuokoka ni jambo la maana, na kuokoka sio kazi yako na sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu. Na Paulo anasema ni Mungu ambaye hutudumisha katika Kristo. Hallelujah. Na angalia ile neno ambayo ametumia pale ni Kristo. Kristo inamaanisha the anointed one, aliyepakwa. Bwana Yesu asifiwe. So the moment unapookoka, unapompokea Yesu katika maisha yako, you receive the anointing that comes from God. Immediately unapookoka hivi, unaposema Bwana Yesu ingia katika maisha yangu, unaingia katika maisha ya kukaa chini ya anointing. Maana Kristo inamaanisha the anointed. Unapopokea Kristo unapokea anointing. Amen. Paulo hakusema hapa, hakutumia Jesus, alitumia Christ. Amen. Christ meaning the anointed. Wakati unaposema nataka kuokoka, I want to be born again, huo wakati ndio anointing ya kiungu inashukanga katika maisha yako. Na kutoka pale Biblia inasema from that time onwards, Mungu anaanza kukutunza, Mungu anaanza kukulinda. It is God who sustains you and me. Wewe na mimi tunatunzwa na Mungu. So it means wewe ni wa dhamana sana. The moment unapopokea Yesu tu hivi, unakuwa mtu tofauti ambaye mbingu inatunza. Mungu anahakikisha umeremain na unaendelea ndani ya Kristo. Alafu ile point nyingine nasema hapo, he anointed us. So my brother, my sister, you are anointed. Hallelujah. You are anointed. So ukiona mtu anakudharau usijali, you are anointed.
Amen.
Na anointing inajua kujitunza, inajua kujitetea. The Bible says he anointed us. You were not anointed by your pastor. You were anointed by God himself.
Amen.
Hallelujah. Paulo asemi niliwaanoint. Unajua tunangojea saa zile tunatiliwa mafuta na mtu ndio tunaanza kutembea tukisema mimi nimetiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The moment unapopokea Kristo, already unakuwa anointed. Bwana Yesu asifiwe. Na you are not anointed kukaa tu kwa nyumba na kufanya mambo yako. Unakuwa anointed ili ulete utofauti katika ulimwengu tunaoishi. Anointing haikufanyi ukae tu na unaenjoy. Inakuja ndani ya mtu ili alete utofauti katika hii dunia. Itakuwa ni dhambi kubwa na dhambi mbaya sana kutoka katika huu ulimwengu uende mbele za Mungu ukiwa haujafanya chochote. Hallelujah. Anointing haikuji ukae tu na ufanye mambo yako. Inakuja ili ulete utofauti.
Aidha mambo ya kifalme ama hata mambo ya kikawaida. Ile kazi yako unayoifanya, you are anointed to make it better. Hallelujah. Anointing inaleta tofauti katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa anointed, unakuwa anointed ili ufanye better zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafanya mambo yako kikawaida. Vile watu walikuwa wamekuzoea. Unapokuwa anointed, anointing inabadilisha. Hallelujah. Daudi, Zaburi ya 23 mstari wa 5, Daudi anasema, anaimba huu wimbo, mstari wa 5 anasema, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. Hallelujah. Yani you have anointed my head with oil. Ni nani amemuanoint? Mungu. And then anasema baada ya kunianoint, najua ameanza na kusema you prepare a table before my enemies. Hallelujah. So it means anointing na enemies ziko hivi, zinaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. You will never be anointed and miss to have enemies. Lakini anasema hiyo sio shida, niko na enemies, maadui wapo, lakini wewe unanitayarishia meza mbele yao. Unanitengenezea meza mbele ya watesi wangu. Na ni kwa sababu gani? Umenitia mafuta. Na hiyo mafuta sio kidogo, kikombe changu cha mafuta kimejaa na hata kinafurika. Hallelujah. The more unavyotembea na Mungu, the more kikombe mafuta ya anointing ndani yako imejaa na inafurika. Inafurika, inaanza kusambazia wengine, wengine wanaanza kufaidika, watu wa familia yenu wanaanza kufaidika, watu majirani wanaanza kufaidika because of the anointing that is upon you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haja kuanoint utembee tu na ka anointing kidogo mingi mpaka iingie kwa kazi, kwa biashara, iingie kwa jobu yako, iingie nyumbani kwenu. Wakati watu walikuwa hawakutambui, ifike mahali waanze kukutambua because of the anointing. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kupatiana tu ka story kidogo ka Biblia ambayo tutaangalia points kadhaa ambazo zinakuja baada ya anointing. Tuko kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza, First Samuel chapter 16. First Samuel chapter 16, Samueli wa kwanza kifungu cha 16 mstari wa 13. 16:13, hivi ndivyo Biblia inasema. So Samuel took the horn of oil and anointed him in the presence of his brothers. And from that day on, the Spirit of the Lord came powerfully upon David. Samuel then went to Ramah. Verse 14. Now the Spirit of the Lord had departed from Saul, and an evil spirit from the Lord tormented him. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mfalme mzima amekosa mbele za Mungu. Na Biblia inasema wakati Daudi alipomiminiwa mafuta hivi, Roho wa Mungu akashuka kwa nguvu sana juu yake. Hallelujah. So anointing attracts the Spirit of God. Anointing inavuta Roho wa Mungu.
inaposhuka, upako unaposhuka juu yako, Roho wa Mungu akuangi na otherwise, akuangi na choice isipokuwa kuja katika maisha yako. And then nataka ushike hii vizuri. If you don't have the Spirit of God, then another spirit, another evil spirit will operate in you. Maana Biblia imesema wakati Roho wa Mungu alipotoka kwa Sauli, another evil spirit ilikuja ikaanza kumsumbua na kumtesa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So kuna hatari ya kukaa bila wokovu. If you do not have the salvation, another evil spirit will come upon you and torment you. Kama ulikuwa umeokoka na ufike mahali useme, Yesu nimekuacha, sitaki mambo yako, wacha nishughulike. Another spirit, maana anointing imeondoka, itakuja juu yako na itaanza kukusumbua na kukutesa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So kuna hatari ya kutembea bila roho. Another thing ambayo inatembea inafanyika ukiwa hauna roho wa Mungu iko hapo 17. 17. Let me read so, First Samuel chapter 17 verse 8, 18. Let me read 17. No, verse, but let me wasome hapo nyuma kidogo. Chapter 17, verse 10. Then the Philistine, said, "This day I defy the armies of Israel. Give me a man and let him fight. Let us fight each other." On hearing the Philistines' words, Saul and all the Israelites were dismayed and terrified. Sauli mfalme mzima wa Israeli na jeshi zima ya Israeli, jamaa mmoja ametokea ameringa na amesema, nimedharau huyo Mungu na majeshi ya Israeli, na akawaambia kama kuna mmoja hatokee tupigane. Imagine, Biblia inasema wote wakaingiwa na woga na wakakimbia wakajificha kwa mashimo. Imagine a whole king. Kumbe when you unapokosa anointing, when you don't have the Spirit of God, even if you are a rich man, even if you are the president, even if you are the greatest billionaire, you will still have some fear to some things.
Oh, yes.
Saa hii waulize vile wameogopa corona. Hallelujah. Waulize vile wamejificha watokei, wanaogopa. And they are big people. Wako na pesa na mapesa kwa bank, wako na mabiashara kubwa, wengine ni wasomi wakubwa. Hallelujah. But because they lack the Spirit of God, because they lack the anointing that only comes from God, they are full of fear. They are in hiding.
Hallelujah. They are in hiding. If you do not have the Spirit of God will be among them. You will be fearing everything that you hear. Utakuwa unaogopa chochote ambacho unasikia. Watu wakisema hii inakuja, unaogopa. Unaogopa kupoteza mali, unaogopa kupoteza vitu, because you do not have the Spirit of God. Because you do not have the anointing. Hallelujah. The anointing ilikuwa imetoka kwa Sauli imeenda kwa Daudi, na roho ametoka kwa Sauli ameenda kwa Daudi, na wakati huo ndio sasa wameenda vitani. Hallelujah. The world we are living is full of battles, na inahitaji generals wa Mungu ambao wamejaa upako, ambao hawaogopi, ambao wamejaa matumaini, ambao wanaona possibilities mahali watu wanaona hakuna hope. Ndio unaona shetani anataka kugandamiza kanisa, maana anajua kanisa ndilo liko na upako wa kuvunja uoga wa shetani ambao analeta ndani ya watu. Shetani anatumia kila mbinu na kila njia za kuogopsha, za kuleta hofu, watu waogope na watoroke. Na ndio anataka kufinyilia kanisa lisiweze kutokelezea, liombe na liambie watu ukweli na lipatie watu tumaini. Bwana Yesu asifiwe. What is corona mbele ya Yesu wetu? Hakuna, haiwezi, haimuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho ni kikubwa kwa Yesu? Uchumi anaweza kuufufua, anaweza kuleta uponyaji wa biashara, anaweza kurejeshea watu vile ambavyo wamepoteza, because he is the creator. Hallelujah. Yule anayeishi ndani yetu ndiye yule aliyeumba mbingu na nchi, ndiye yule ambaye ni mwenye mamlaka, aliumba mpaka na shetani. Hallelujah. Haufai kutembea ukiogopa, because you are anointed to destroy the works of the devil. The Bible says Yesu alikuja ili akaangamize, akaharibu kazi za shetani. Even today the Lord Jesus ako kazini ndani yetu, the anointed to destroy the works of the devil. Hallelujah. Na angalia mfalme mzima amekimbia anaingia kwa pango. Imagine. Imagine a whole king na jeshi yake ambayo iko trained, wanakimbia wakiogopa mtu mmoja, wanaingia kwa mapango wakiogopa. Biblia inasema they were terrified, yani walikuwa na hofu kuu mpaka wanatetemeka. Wanaume wazima wako pale wanatetemeka. Mzee wa miaka ambaye ni mfalme mzima ako pale anatetemeka. Anaambia fulani, wewe si uende. Hapana, mimi siendi. Wewe si uende. Wewe general, si wewe ndio naonanga ukiwa uko juu. Sasa si ukimbie uende upambane. Anaambia, mimi siendi mfalme, tafadhali atafuta mwingine. Hallelujah. I thank Jesus because where wakapokuwa wanaendelea kupambana na wanaingia kwa mapango na mashimo, kulikuwa na kakijana kamoja ambako kalikuwa anointed. By that time kalikuwa kamerudi kuchunga kondoo za baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Daudi sasa, baada ya hii pepo kuingia mfalme, ikasemekana, mfalme, tunakuona umeingiwa na pepo mbaya na unahitaji mtu ambaye ako na roho wa Mungu, ambaye anaweza kukuchezea hiyo inaitwa lyre, sijui Kiswahili inaitwa ni kinumbi ama nini, kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuite gitaa, maana is a stringed instrument. Saa hii tunajua gitaa, watu wa saa hii wanajua gitaa, so tuiite gitaa. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kijana ambaye anajua kucheza gitaa na ambaye ako na roho wa Mungu, ili hii roho ikiinuka, unaichezea wimbo inaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Nimesikia fununu siku hizi ati ni kama kunataka kuletwe mpangilio kwa ibada, tukiwekeangwe zile nyimbo ziko recorded, ati ndio tuna worship. Tuwekewe nyimbo recorded, hakuna worship, hakuna praise, hakuna kucheza gitaa, hakuna nini, hakuna keyboard, hakuna praise and worship. Ni tuingie pale kila mtu tusimame tuimbiwe wimbo alafu tuhubiriwe twende nyumbani. Hiyo roho ishindwe. Kuna roho zingine zinaenda sababu keyboard imechezwa vizuri, sababu waimbaji wameimba, roho akashuka, pepo zingine zinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanapona tu kwa sababu kumeimbwa. Alafu mkuja hapa tuanze kuweka nyimbo zingine ambazo ziliimba sijui na nani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio mimi. Hallelujah. Hebu chapter 16 verse 8, verse 18. One of the servants answered, I have seen a son of Jesse of Bethlehem who knows how to play the lyre. He is a brave man and a warrior. He speaks well and is a fine-looking man, and the Lord is with him. When you are anointed, the Lord begins to be with you. Hauhitaji kuja kuambiwa Mungu awe nawe, awe nawe pia. Hauhitaji hiyo. Automatic unapopata anointing, Mungu anaanza kukaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anointing inafanya ukuwe noticed hata kama uko msituni. Imagine kijana anachezeanga gitaa yake, anachezeanga kondoo kule msituni, na jamaa ambao wako State House wameshamtambua, ameshajulikana. Kuna kijana anachezeanga gitaa yake kondoo kule msituni ambaye Mungu hako naye. He is a great warrior. Na hawajawahi kumuona siku hata moja ako vitani. Kwanza hata hajafikia miaka ya kwenda vitani, lakini tayari ameanza kuitwa great warrior. When you are anointed, the anointing inakupandisha ngazi, unaanza kutambuliwa na watu waheshimiwa. Hallelujah. Unatambuliwa hata kama uko ndani ya pango, watu watakukujia pale because of the anointing. The Bible talks about John the Baptist. Alikuwa huko nyikani peke yake, anaendelea tu kutembea, watu wanakuja kule kumuona because of the anointing. Hallelujah. Because of the anointing, mahali umeweka biashara yako, hata kama ni msituni, watu watakuja pale, hata kama uko peke yako, hata kama mko wapi, watu watatoka mbali waje kwako because of the anointing. Oh, hallelujah. You shall be noticed from afar. Kama hauna kazi, utatafutiwa kazi na watu na watakukujia ukiwa hata hauna shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa power of the anointing. Nguvu za mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Zinafanya mtu akiwa hatambuliki aanze kutambuliwa. Daudi yuko tu kule anacheza kangita kake, anachezea mbuzi. Sijui kama zilikuwa zinasikia ama hazisikii. Yeye anacheza tu pale kondoo wana. Sijui ilikuwa ni wakati wa lunch time, anakuja pale anawachezea. But because of the anointing, sijui majamaa walikuwa wanaenda wapi, wakapitia pale. Yaani Mungu akafanya watu wa ikulu, yaani maminista fulani, maadvisor wa president, wakawa siku moja wamepitia tu kule msituni, wakapata kajamaa kakombizi kanachezea kondoo ngita. Wakaangalia wakaona hapa kuna kitu. Walipoenda ikulu wakasema, na tuliona kajamaa kako mahali kako na Mungu. Kumbe Mungu akiwa na wewe watu wataona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ukiwa na Mungu watu wataanza kuangalia, wanaona Mungu na wanaanza kujua huyu ako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuheshimiwa sababu uko na Mungu.
My brother, my sister, you begin to walk in confidence because uko na Mungu. Ukiwa na Mungu utatambuliwa hata na ikulu. Utatambuliwa na watu wakuu, utatambuliwa because of God. Hallelujah.
Amen.
Daudi kakotukule kanacheza gita yake, kakotukule na kondoo, kanachunga kondoo za baba, kakapata kazi. Hallelujah. Tena akakupata kazi ya kawaida, kazi ya ikulu.
Amen.
Kazi yake anangojea saa ile mfalme amepatwa na hiyo roho imeinuka, imekuja, kanacheza gitaa. Roho inasikia anointing vile imeshuka inaondoka.
Amen.
Naambiwa ngojea hapo mpaka siku ile ingine atapatwa na hii roho, wakati itakuja siku ingine, na analipwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hakuwa amefikia miaka ya kuajiriwa. In fact alikuwa haja qualify. Hallelujah. Anointing will qualify you. Mafuta itakuqualify hata kama ulikuwa huja qualify.
Yes.
Wakati hauja qualify, anointing will qualify you. This boy was not even 18. He was a young boy. Hakuwa amequalify kuajiriwa anywhere. Lakini because of the anointing, ameitiwa kazi ikulu. May the Lord open doors for you so that you may get a better job in the name of Jesus.
Amen.
Hata kama huja qualify, uitiwe kazi.
Yes.
Oh, hallelujah.
Amen.
I see God qualifying you.
Amen.
Kama kutu pale tu, hata akakuwa na papers, akajasoma, lakini kameitwa ikulu. Akajaenda kupigana vita kaonekana, lakini kameitwa ikulu. Kazi yako ni gani? Kuchezea mfalme hiyo kinumbi. Inaitwa kinumbi. Sijui, siko very sure. Lakini kitu kama hicho. Kazi yake ni kumchezea wakati kipepo kimekuja. Kikiondoka basi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ikafika wakati akapatiwa off. Akapatiwa off, akaambiwa sasa tunaenda vitani, mtu wa kucheza gitaa wewe hatuendi vitani kuchezangu hii gitaa, wewe enda kwanza rudi nyumbani, tukirudi nitakuita. Biblia inasema akarudi akaenda kuchunga kondoo za baba yake. Wao wakaenda vitani, kina mfalme na wengine. Wako pale wameacha the anointed, wameenda bila the anointed. Hallelujah. Kumbe watakuja kumhitaji. Walimwambia tumekupatia ruhusa, enda nyumbani. My brother, my sister, I'm talking to wale ambao wamekuwa retrenched. Wale ambao wamefutwa kazi kwa sababu ya corona. I am speaking to you today. Labda ulikuwa dismissed, but they are going to require you very soon.
Oh, yes.
They are going to call you back very soon. In Jesus' name. Mahali ulikuwa unafanyia kazi labda ukaambiwa ondoka. I am speaking to you, my brother, my sister. Very soon they are going to call you back.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because of the anointing.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. David akaenda tu, akamwambia sawa, akaenda nyumbani. Akaenda akatulia, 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 akatulia. Akiwa pale akaambiwa na baba yake, sasa enda uangalie mabradha zako ambao watatu walikuwa wameenda vitani. Yeye alikuwa haja qualify na wengine karibu wanne walikuwa pale. Lakini akaambiwa wewe kitinda mimba, wewe kazi yako ni kutumwa. Bwana Yesu asifiwe. My brother, my sister, usijihurumie. Kama umekuwa mtu wa kutumwa, mtu wa mikono, shukuru Mungu. You are about to get into a great opportunity of blessing. Hallelujah. You may be the least. Unaweza kuwa wewe ndio uko wa chini sana. Unaweza kuwa wewe ndio uko yule ambaye hapo unaonekana wewe ndio uko chini. Thank God. Daudi akaambiwa wewe ndio unaweza kutumwa hapa. Chukua hizi machakula kidogo, pelekea mkubwa wa brother zako kule vitani na uangalie wanaendelea namna gani. Alafu niletee ripoti. Alipoenda akafika akapata saa hiyo ndio kijamaa kinatokea. Kinasema na kutokea tumeni kamoja. Akitokea akaona brother zake ni hawa mbio. Ni nini?
Sikia, akaona wameingia kwa mashimo. Haya. Akauliza, haya, mko serious? Mnaogopa nani? Sisikii huyo jamaa. Huyo ni jitu. When you are anointed, you will never fear
Oh yes.
giants.
Yes.
Hautawahi ogopa majitu.
Yes.
Utakuwa unatembea kwa ujasiri. Hata ukiambiwa kwa hii town, wale watu wanafaulu ni wenye majini, wale ambao ni wazee ambao wametembea na mashetani, wamekomaa. Utawaambia sitaki kujua,
Oh yes.
because I am anointed.
Amen.
My anointing haishtuliwi na majitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kuulizia ulizia, na yule ambaye atashinda huyu jamaa atamuua, atafanyiwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ukifanya kitu huo unajua unapata nini. Hallelujah. Wachani hii biashara ya kusaidia saidia kila mtu na hujui utapata nini. Vizuri kuwa unajua ukiingia kwa hii kazi, kwa hii contract nitapata nini? What will I get?
Yes.
Nitapata nini? Kwa hii kazi mnaniitia ni sawa. What will I benefit?
Oh yes.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuwe mtu ambaye ni kwa kwenda tu ukisaidia watu na hujui utapata nini. Hata Petro waliuliza Yesu, Yesu, tuliacha watu wetu, wake zetu, familia, tukaacha zile kazi ndio tunafanya tukufuate. Yesu, kwanza tunataka tusikilizane, tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Wacha hii uroho mwingi mpaka hata ujui unafaidika na nini, na uko tu pale hata kitu uko mahali unafuata watu na ujui unafanya nini, unafaidika nini. Oh, hallelujah. Ni vizuri kujua utafaidika na nini. Akauliza sasa mtu atafaidika na nini? Unajua anointing itakuchanua. Ukuwa unajua everything ufanye tu hivi. Kama ni biashara fanya ukiwa unajua na fanya nipate kitu. Wacha biashara ambayo haina faida. Ukiona haina faida wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kufanya biashara haina faida. Fanya biashara ambayo iko na faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akaulizia ulizia, akaambia yule ambaye ataua huyu jamaa, familia yao haitatoa koti, atapatiwa mke na mfalme bure. Na yani akaelezewa, akasema ni hivyo. Ndugu zake wakakuja akamuuliza, sasa wewe umeleta ile kiherehere yako hapa, hapa sio kule msituni kwa kondoo, this is real business. Hapa ni kifo na ni kifo, hapa sio mchezo. Kwanza sasa ni nini? Mimi niko na shida. Mimi sasa ni nini? Na wakamkemea, akaondoka hapo. When you are anointed, hautakosa watu wa kukushusha na kukudharau. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umepata anointing, hakutakosa watu wa kukudunisha, sana sana watu wenu na wale watu wanakujua vizuri, ndio wale watu ambao watakuelezea vile ambavyo wewe uko duni, wewe uko fake, vile hauwezi ukafaulu, vile hiyo kabiashara hautatoboa, vile hiyo maono yako ni ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wale watu ambao wanakujua. Akaondoka kwa hao watu akaenda kwa next. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na wale watu ambao wanakuonyesha negative. Enda kwa wale watu ambao wanaongea positive. Bwana Yesu asifiwe. People who are talking negatives, wachana na wao. Vikundi vya watu wa kuongea negatives, leave them.
Oh yes.
Ingiana na watu ambao wanaongea positive.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I'm about to close. Part 2 nitamalizia next Sunday. Hallelujah. Daudi kasemekana kuna kijana ambaye amekuwa akiongea ongea pale na akaitwa na mfalme. Alipoenda kwa mfalme, acha nimalizie na hiyo chapter 17 verse Let me read from verse 34. Chapter 17, verse 34. But David said to Saul, "Your servant has been keeping his father's sheep." Wacha nirudi hapo nyuma kidogo. Wacha nisome hapo nyuma. Verse 32. David said to Saul, "Let no one lose heart on account of this Philistine. Your servant will go and fight him." Hallelujah.
Amen.
Daudi amefika kwa mfalme. Mfalme amemwelezea vile huyu jamaa ni mkali. Daudi akamwambia, sasa msikuwe na wasiwasi. Mimi nitaenda. Sasa unaangalia kama mtu kanatoshana kama Joshua wangu. Sasa kanaambia majamaa na watu wakubwa wakubwa. Sasa mimi naenda kupambana na huyu na hiyo jitu mnasema. So sasa mtulieni, tulieni, tulieni wazee, tulieni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulieni wazee, tulieni sasa. Msikuwe na shida, tulieni. Yaani mfalme anaangalia nani anasema tutulie. Kinyangalika cha kijana kadogo ametokea pale anamwambia sasa, sasa mtulie. Sikuwe na wasiwasi. Sasa kusikuwe na mtu ako na wasiwasi sasa nimekuja. Yule mlikuwa mnangojea. Bwana Yesu asifiwe sana. You are the one the people have been waiting for. You are the one the world has been waiting for. Hallelujah. Wewe ndiye ulimwengu ulikuwa unangojea. Na unafaa kutembea kwa ujasiri ukielewa that you are the one. Oh, hallelujah. You are the one. Daudi akamwambia, I am the one. Sasa kusikuwe na mtu hakuwe na wasiwasi. Yule mlikuwa mnangojea apambane na jitu ashakuja. Wakaangalia ni nani? Labda watu wakatokea waanze kuangalia nani huyo? Sasa ni kadogo huko katikati ya watu hata akaonekana. Anasema mimi sasa yule mlikuwa mnangojea amekuja. Sasa kameacha tu kondoo juzi. Bwana Yesu asifiwe. My brother, my sister, do not let anyone intimidate you. Usiache mtu yeyote akudharau. Paulo akamwambia Timotheo, usiache mtu yeyote adharau ujana wako. Hallelujah. Usiache mtu yeyote adharau huduma yako, adharau kazi yako, adharau maisha yako. Kuwa na ujasiri na utembee kwa ujasiri, because you have been anointed. You have been anointed by God to become great.
Amen.
Hallelujah. Umepakwa mafuta ukuwe mkubwa, mkuwe mkuu, sio mtu wa kutembea kama anang'anisha magoti kwa sababu ya woga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huu, wakati mambo ni mabaya, biashara zinaendelea vibaya, watu wanaendelea na kushtuka ni vipi watafanya. This is the time to triumph. Ni wakati wa kufaulu na kufanikiwa. Huu ndio wakati tunatia bidii na tupanuke because of the anointing, because of the Spirit of God. Hallelujah. This is your season. Ndugu yangu, dada yangu, this is your season. Huu ndio wakati wako wa kuona Mungu. The Lord is going to do great things in your life. Mungu atafanya mambo yasiyo ya kawaida katika maisha yako. Become strong in the Lord. Begin to believe in yourself in the name of Jesus. The Lord is going to make you great. Mungu atakutetea, atakupigania, atakufanya wa dhamana katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru ni kwa sababu ya neno lako. Jehova, ninakushukuru kwa sababu umenena nasi. Jehova Mungu, naomba upako huu ukaanze kufanya kazi maishani mwetu. Wale wote ambao wamekuwa wakitegea, Baba, wabariki, watendee makuu. Neema yako na ikawashukie katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimebariki maisha yao, nimebariki kazi zao, nimebariki nyumba zao, nimebariki biashara zao, nimetangaza milango ikafunguke. Walio wagonjwa na watangazia uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo. I rebuke every sickness, every disease in Jesus' name. And I decree healing upon all those who are watching and those who are listening to me.
In the name of Jesus Christ. Wherever this voice shall reach, I decree healing of families, healing of businesses, healing of their jobs, in the name of Jesus Christ. I destroy satanic powers and forces of darkness in the name of Jesus. And I decree that people are going to excel. They are going to excel in these early times because of the anointing in the name of Jesus. Father, anoint your people and let your power flow in a mighty way. Asante Mungu wetu, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakutukuza, tunakuheshimu na tunakuinua. Endelea na kujidhihirisha na kujitukuza katika maisha yetu. Tubariki na ukatulinde hata wiki hii yote. Tunataka tukuone, tunataka tufikiwe na wewe, tunataka tuhudumiwe na wewe, tunataka neema yako Bwana ikatushukie katika jina la Yesu. Baba, tunakupenda na tunakuhitaji. Roho Mtakatifu wa Mungu tushukie katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, maana wewe ni Bwana. Walio na mahitaji mbalimbali, Mungu kutana na wao, wahudumie, watendee katika jina la Yesu. Wale ambao wamekwama wakwamue, wale ambao kazi zao zimeenda chini wainue, wale hawana kazi, ewe Bwana wape kazi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, maana unatosha, unaweza na unastahili. Tunalibariki jina lako na kuliinua na kulihimidi, kwa maana unatosha. Asante Mungu wetu kwa yote ambayo umetutendea. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. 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 Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Ningependa kuomba na wale ambao labda hujaokoka, you are not born again, na ungependa kupokea upako huu ambao peke yake unapatikana kupitia kwa kumkaribisha Yesu Kristo katika maisha yako. Ningependa ukaombe ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kazi yako msalabani. Ulikufa msalabani ili niokolewe, ili nifunguliwe. Siku ya leo ninatubu dhambi zangu, nioshe kwa damu yako. Ninakufungulia moyo wangu, ingia uwe Bwana na Mwokozi maishani mwangu. Ninakataa shetani na kazi zake zote, mipango yake yote naikataa katika jina la Yesu. Kila maagano niliyoweka na shetani kwa kujua ama kutojua, ninayakana, ninayavunja kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa upendo wako. Tembea nami na neema yako ikanitoshe. Niongoze, nisaidie, niwezeshe. Bariki maisha yangu, nijaze na Roho wako. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Nimetangaza umebarikiwa. Kibali cha Bwana kiko juu yako. Chochote utafanya kitafaulu. Neema ya Bwana na ikakutosha, na Mungu akatembee nawe katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo maisha yako inabadilika. Unaenda kutembea chini ya upako wa Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu. Utakubalika popote utakapokuwa, utakubalika na utatenda makuu katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza umebarikiwa. Unapomaliza mwezi na uingie mwezi mwingine, utaingia kwa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. You are blessed in Jesus' name. You are healed in Jesus' name. Your life is healed. Favor is going to be upon your life. From today, things are going to be different in Jesus' name. God bless you. God bless you. I love you and I am praying for you. Amen. Amen. Tunapomalizia ibada vizuri kumtolea Mungu sadaka zetu na fungu zetu. Ningependa ukaweza kumtolea sadaka yako na fungu yako katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wako hapa ndani mnahitaji bahasha, mnaweza patiwa bahasha ya fungu, sadaka ya shukurani na utaweza kubarikiwa. Wale ambao mnatuangalia kwa mtandao, kuna namba zetu ziko pale, unaweza kutuma kupitia kwa M-Pesa, unaweza kutumia bank transfer, unaweza kutumia paybill yetu pale, Na utaweza kubarikiwa. So let us pray. Napoinua hiyo sadaka yako juu na fungu, sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umenibariki. Ninapokutolea, pokea matoleo yangu na ukanikumbuke. Wacha matoleo yangu yazungumze mbele yako kwa niaba yangu na ikaleta mabadiliko katika maisha yangu. Nifungulie madirisha ya mbingu, nimwagie baraka mpaka nikose pa kuweka. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. You are blessed of the Lord as you give. The Lord is going to visit you. He's going to transform your life. You shall never be the same again. In Jesus' name. Amen. Amen. Shalom. God bless you.